Kilele cha sherehe za siku kuu ya wafanyikazi uwanjani Nyayo kilikuwa na tangazo la nyongeza ya mshahara wa kima cha chini kwa asilimia 12. Hata hivyo, nyongeza hiyo ilitarajiwa kuwapunguzia wafanyikazi husika mzigo wa gharama ya maisha, huenda isipatikane kama msimamo wa shirikisho la waajiri ni la kutiliwa maanani.
As enterprises readjust their operations to meet the increased payroll costs, we expect to see an increase in redundancies, increased automation and outsourcing, and depressed hiring.
Huku kukiwa na hofu ya wafanyikazi kupunguzwa, waajiri wameweka bayana kuhusu watakaofuzu katika vyuo vikuu.
The new graduates entering the labor market at all levels should be prepared for an extended period of searching for employment and remaining unemployed.
Kila mwaka zaidi ya wanafunzi 50,000 huhitimu nchini kutoka chuo kikuu na vile vyuo vya anuwai. Aidha, kulingana na muungano wa waajiri huku nchini FKE, huenda wanafunzi hao wakakosa ajira kutokana na serikali kutoweka mikakati inayohitajika.
Currently, the employment is at 1.98 million, meaning that we have 320,000 persons who should have been in employment that are currently not in employment.
Sasa shirikisho la waajiri linaitaka serikali iwekeze katika sekta ambazo zitasaidia katika ukuaji wa uchumi, kwani kadhaa zimezorota.
The economic survey indicated that agriculture, which is the backbone of our economy and which employs majority of Kenyans, especially the minimum wage workers, contracted by 0.2%. Raising the minimum wage by 12% is going to hit this sector hard and will likely worsen the situation.
Je, wananchi wanasemaje kuhusu msimamo wa shirikisho la waajiri?
Maoni yangu ya serikali kuongeza 12% ni vizuri because mimi naona kila kitu imepanda, so at least wase wanapata minimum wage wanaweza ku afford basic needs.
Hao ni wale watu ambao wameajiriwa. Sasa sisi kama watu ambao hatujaajiriwa tuko tungali bado na kilio, kwa sababu sisi ndio tunafaa kuajiriwa kwanza. Hakuna haja tuongezee watu wenye wako na pesa tayari.
Wakati wa sikukuu ya wafanyikazi, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU ulipendekeza nyongeza asilimia 23 ya mshahara, ilhali shirikisho la waajiri lilipendekeza asilimia 0, yani kusiongezwe hata senti moja katika mshahara.
In our situation, really the right figure would have been 0%, to be honest. We give it at least some additional period for us to be able to recover out of this COVID situation.
Linda Koskei, K24, saa 1.